Jamani, welcome again to the Mainda African Beauty. So leo tutawaletea somo kuhusu uso wako. Hii ni faida kwa wote, mwanaume, mwanamke, kijana, mzee, kwa sababu nyuso sasa hivi za watoto wadogo bado zinaharibika sana, zinakuwa na vipele vipele, mafuta, vichunusi, makovu. So leo nawaletea kitu new kabisa kurekebisha uso wako, uwe soft, uwe mrembo, uwe mzuri, uwe unavutia. Sasa hapa angalia nini ambacho mimi nafanya. Nadhani vitu vyote hapo mnaviona. Hapa tuna kisu, hapa tuna ndimu, hapa tuna tangawizi, then hapa tuna nyanya, hapa tuna Colgate kama mnavyoiona, hapa tuna sukari na kibakuli, nadhani mnakiona. So nitaanza na kitu kimoja baada ya kingine. Nitaanza na somo moja ambalo hilo somo tunaita somo A. Tutatumia nyanya na sukari, nadhani wote mnaiona. Hii inakuwaje? Kwanza unasafisha nyanya yako, ukishasafisha unaikata nyanya yako. Nyanya ikiwa bado haijakatwa inakuwa kama hivi ya duara. Kisha unaikata kwa kutumia kisu, unakata like this. Jamani wapenzi, tumetoa vipande vyetu viwili. Hii nyanya na sukari tutatumia kwenye uso. Tunaanzaje kutumia? Unachukua nyanya yako, unatoweza sukari yako vizuri taratibu, kisha unaanza kujisafisha au kujipaka uso mzima. Unajipaka taratibu. Naomba uniangalie kwa makini ninavyofanya. Unajipaka taratibu, unajipaka. Unapojipaka, unapoona nyanya yako sukari hakuna, unatoweza tena sukari kwa mara nyingine, kama hapa mnavyoona hapa ninavyofanya. Ikishaingia sukari katika nyanya yako kama hivi, unaendelea tena kujipaka. Unatakiwa ujipake vizuri uso mzima. Jipaka. Naomba nitumie na kioo ili nijione vizuri ninavyojipaka, ila unavyojipaka uwe makini. Nadhani mnaona unajipaka vizuri, unafanya hivi, ila iwe kwa usmooth zaidi, usiwe unajikandamiza ukawa unajaribu mwenyewe. Maana wengine wamebarikiwa kuwa na ngozi laini, unajikuta tu unajaribu. Unajipaka toba, unajipaka. Kwa mimi hapa inatosha, kama hivi mnavyoniona hivi, nimepaka hii kitu. Nadhani mnaona inakuwa inanatanata hivi. Hiki ndio tunachokitaka katika uso wetu, ili mradi kurekebisha uso. Sawa. Kisha unaweza ukanani taratibu jinsi unavyofanya hivi kusugua uso wako, unafanya taratibu, kwa sababu usije ukajichuna. Yaani yote ni kujichanganya vizuri, ile ambayo umetumia kwa kufanya kwa nyanya, sisi tunaongezea ili ikolee vizuri katika uso vizuri kabisa, taratibu, sehemu zote inaingia. Kisha unaweza ukakaa kwa muda wa dakika 15, unakaa sawa, ili mradi ipate kuwekaweka uso wako vizuri, ipate kufonza vizuri, kama kuna uchafu, kuna nini nini, vibakteria, vijabujabu. Baada ya hapo unanawa. Ukishanawa unakuwa simply soft kabisa uso wako. Ukifanya hivi kwa wiki kama mara mbili, Au mara tatu, ukifanya asubuhi na jioni, siku zako mbili nazungumzia, basi inasaidia kutunza uso wako kwa vitu asilia ambayo kama hii tumetumia nyanya, sawa. Basi ni sawa. Kwa hiyo tunaishia hapo katika somo letu la leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment katika my channel Mainda African Beauty. Karibuni.